Si tunataka kusema hapa Embakasi South tuko kwa baba na tuna support baba. Hapa Embakasi South hii ni ngome ya baba. Hapa tu kupiga kula siende kuibiwa. Kitu tunataka kusema saa hii ni moja tu, baba afunguliwe sava, ambapo tunajua iko kweli baba alipita, alafu maisha ya gharama ya wananchi yote ishuke, ndio tuendelee na kazi. Lakini kama hizo hakuna kurudi nyuma. Sisi tuko na maandamano, na hiyo maandamano baba akisema kama ni wiki mzima, si tuko tayari. Hakuna kitu hatuwezi kosa kufanya. Sisi ni wafuasi wa baba na bado tuko nyuma ya baba. Vijana oye! Vijana oye! Ruto must Asante sana.
Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go.
Kware, bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi Kware.
Nguvu mashinani.
Kwa majina mimi naitwa Jahom William. Hii serikali bado nasema ni dunderhead. This is a very excommunicated government. Ruto, kitu ya kwanza nataka nikuambie. Ulituambia ukiingia kwa ofisi within 100 days unga itakuwa 90, unga itakuwa 70. Sasa unga ni ngapi?
200.
Unga ni ngapi?
200, 250.
Namwambia Ruto unga ni 200, hebu ondoa hiyo zero moja. Tubaki na hiyo bei ya unga 20 bob. La pili, kuna wanasiasa wengine wanatisha baba kila siku. Cleophas Malala, Kimani Ichung'wah, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro. Wakati Raila alianza siasa bado walikuwa wanasoma. Mwanzo Kimani Ichung'wah alikuwa PP1. Wakati Raila alianza siasa, Kimani Ichung'wah alikuwa PP1. PP1. Sijui Gachagua alikuwa wapi. Alafu hawa wanasiasa, mi wacha nikuambie, Kimani Ichung'wah penye huko unanisikia vizuri sana, mi ni Jahom. Achana na baba, uwezani na baba. Hata utishie baba nini? Uende ukate miti za Ruto, uende uibe kondoo za Uhuru Kenyatta. Ukate miti za Uhuru Kenyatta. Atati sababu baba anasapotiwa na Uhuru Kenyatta. Kama anasapotiwa na Uhuru Kenyatta unashuku. Si uende kotini. Ati unataka kugawanya shamba la Uhuru Kenyatta. Sheria ya kupata shamba hapa Kenya inajulikana vizuri sana. Si ati unatuma vijana waende wagawanye shamba la Uhuru Kenyatta. Sheria ya kupata shamba hapa Kenya inajulikana vizuri kabisa. Sasa kama wewe umeshindwa na kazi, Kimani Ichung'wah, resign, watu wafanye by election kwa hiyo constituency yako. Lakini kugonganisha vijana, unatuma vijana waende wapige watu, unatuma kina nani waende wapige watu, alafu saa hii Koome we pia nakuonya, acha kupata order from Gachagua, kupata order from Kimani Ichung'wah, kupata order from Ndindi Nyoro. Hapana, order inafaa itoke kwa mtu mmoja. Si ati wanasiasa wanakupatia pesa ati ende upige baba risasi. Mwanzo hapa Kware penye tuko sahi, hapa ndio baba karibu apigwe na risasi hapa. Alafu acha nikwambie Ndindi Nyoro, kama wewe ndio ulipanga hiyo, sahi tuko gangari hapa mazee. Vijana si tuko gangari? Hebu warudi tena. Hebu jaribu kurudi tena. Baba atakuja hapa. Karibuni. Baba atakuja hapa. Alafu hebu leteni mapolisi sahi. Sahi tumejipanga mbaya sana. Tumejipanga hapa Kware. Hapa Kware penye mlikuwa mnataka kuua baba. Tumejipanga mbaya sana hapa Pipeline. Embakasi South. Alafu kitu cha tatu. 1992 tulikuwa na vita. We Gachagua haukuona vita wewe. Haukuona vita. Baba alisumbua Moi. Moi akaleta kitu inaitwa cooperation. Baba akasumbua Kibaki, wakaleta handshake. Baba akasumbua Uhuru, wakaleta handshake. Alafu sahii mko na kitu inaitwa bipartisan. Hiyo vitu hatutaki. Baba, hiyo bipartisan achana nayo kabisa. Hebu tuambie tukuje tukuweke wapi kwa kiti State House. Achana na mambo bipartisan. Hatutaki hizo vitu sahi. Sijui handshake, sijui cooperation, sijui bipartisan. Hizo vitu hatutaki. Sahi tunataka vijana wachukue baba moja kwa moja kutoka kwake mpaka wapi? Mpaka kwa State House.
Baba tutachukua tumpeleke State House. Tutampeleka State House. Hizo sijui bipartisan sijui nini, hizo hatutaki. Mwanzo bei ya unga irudi chini. Raila Amolo Odinga huwezi cheza na yeye. Raila Amolo Odinga akitangaza leo ati leo ni Christmas, sisi tunaanza kupika chapati na mchele, tukule na omena ama vipi omena? Raila akitangaza kesho ni Christmas, sisi tunaanza kupika chapati na mchele. Hatutaki mchezo sisi. Raila ndio kiongozi anaweza tangaza holiday nje ya serikali. Raila ndio kiongozi anaweza tangaza maandamano nje ya serikali tena ifanyike. Sasa we ni nani unaongea na baba kama mtoto mdogo? We ni nani? Mwanzo Gachagua, ati jana Ruto alichukua tingatinga anaenda kulima kwake, ati anataka kulisha Wakenya. Sasa huko kwako wakati ulikuwa DP, hiyo shamba lako haikuwa.
Haikuwa.
Hiyo shamba lako haikuwa. Si shamba lako ilikuwa, mbona hukulima mapema? Acheni kucheza na watu bwana. Juzi Gachagua akaenda kutembelea sijui anti wake. Akasema ati wanzu waanze kupanda miti. Zile za Uhuru Kenyatta walikata si miti. Zile za Uhuru Kenyatta walikata si miti. Usicheze raia bwana. He. Sisi mazee, sisi hatutarudi nyuma. Sisi ni wafuasi wa baba. Vijana tutarudi nyuma? Hatutarudi nyuma. Asanteni sana.
Thank you.